Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Monicah Mbaraka, mkurugenzi wa idara ya wanawake wa kimataifa wa Injili. Bwana asifiwe. Mimi ninayo maneno machache tu ambayo ningependa kuzungumza kwenye baraza la waangalizi. Jambo la kwanza, nichukue nafasi hii kurudisha shukurani na utukufu mbele zake Mungu kwa matendo makuu ambayo ametufanyia, maana ametuvusha. Hebu tumpe Bwana makofi. Lakini pia nipongeze kamati kuu, nipongeze kamati maalum na niwapongeze baraza la waangalizi na wachungaji wote kwa ujumla kwa jinsi ambavyo Mungu ametusaidia. Nizungumze tu kwamba watumishi wa Mungu, yaliyokuwepo yamekwisha kupita. Na kama yamekwisha kupita, naomba tusamehe yote. Tuanze ukurasa mpya. Hatuna ugomvi na mtu yeyote, hatuna ugomvi na taasisi yeyote, hatuna ugomvi. Sisi ugomvi wetu ni shetani peke yake. Naomba kanisa jipya linaloanza, hebu tuhubiri sana upendo wa Mungu, tuhubiri amani, tuhubiri ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetembea na kanisa na kulifanya kanisa liwe na nidhamu. Palipo na Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu zipo zinatenda kazi. Naomba tunapoanza hili kanisa jipya, hebu tuweke misingi ya kibibilia. Yaani mimi naweza kusema kwamba unajua katika vita kuna anayejeruhika, kuna anayeumia, kuna anayekata tamaa, lakini niombe kwamba uwe ulijeruhika, ulifanyaje, kupitia kikao hiki cha kwanza cha kanisa jipya cha baraza la waangalizi, naomba usamehe kila kitu, halafu ujisamehe mwenyewe na umsamehe kila mtu. Amen. Ili tunapotoka hapa, naomba asiwepo mtu jamani wa kumsema mwingine vibaya. Hata ndugu zetu tuwapende, hata kanisa hilo tulipende, maana Mungu ametupitisha huko, alikuwa na makusudi kupanua kazi yake. Kwa hiyo tuwatakie amani, tuwatakie baraka za Bwana, tuwatakie upendo wa kimungu na ushirika wa Roho Mtakatifu na viongozi wote. Mungu awasaidie kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu hatujaitwa kuhubiri chuki, hatujaitwa kuhubiri matatizo, tumeitwa kuhubiri Injili ya Kristo Yesu, ya kuwasaidia watu na kuwaleta watu na kuwatengeneza watu ili wamfae Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nikuombe tu, kuanzia kikao hiki tumefuta ukurasa wote. Hata kama utamsikia mtu anaongea sijui nani sijui nani, sisi hatuna ugomvi. Amen. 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 Tuhubiri tu habari njema peke yake. Viongozi wetu wa serikali.
Tu nikutie moyo mtumishi wa Mungu kwamba tumeanza ukurasa mpya. Niangalieni wa mama huko. Tuangalieni wa mama huko jamani, tuwafikie, kwa sababu mwanamke akipona kanisa limefanya nini? Kanisa limepona. Watumishi wa Bwana, mtushike mkono wa mama na idara zingine. Najua nikiongea kuna mtu hapo ataona wivu, lakini najua kwamba hili jeshi kubwa sasa ni moto mbele kwa mbele mpaka kieleweke, mpaka tuone Bwana anajitwalia utukufu. Jamani, ninawapenda wote, hata ndugu zangu wale nawapenda, hata tulipotoka mimi nawapenda, sitaki uadui, tupendane wote. Amen.